You said for invoices, I see like personnel, I saw something. What about them?
Okay.
Because many of them, maybe when after business, they put things.
Yeah. Okay, I will do that.
Yeah.
So, no, ukiwa na biashara ya kuuza viti kwa mfano, utahitaji kuuza, utahitaji kuprint.
Will you tell them in Swahili to understand what is Odoo?
Yeah.
Yeah.
Would you want me to explain Odoo in Swahili?
Yes, in Swahili, they have to know in Swahili.
Okay.
And why it's so important for them, because when you said for invoices, I see like personnel, I saw something. What about them?
Okay.
Because many of them, maybe when after business, they put things.
Yeah. Okay, I will do that.
Yeah.
So, Odoo ni kampuni ambayo inasaidia biashara kurahisisha jinsi ambavyo wanafanya biashara yao kila siku. Kwa mfano, ukiwa na biashara ya kuuza viti kwa mfano, utahitaji kuuza, utahitaji kuprint receipt. Forgive my Swahili.
No, let's go. Let's go with that Swahili.
Yeah. Utahitaji kuprint receipt. Mtu akikuja, kwa mfano mtu akikuja dukani, jambo la kwanza ni atakuuliza nataka, let's say nataka hii glasi. Hii glasi ni pesa ngapi? Hii glasi ni let's say 30,000 Tanzanian shillings.
30,000.
Ya 30,000.
Yeah.
Hii ni 30,000.
Yeah.
So kama hii ni 30,000 na niko na ngapi kwenye biashara? Niko na tano. So kama nataka moja nitamuuzia, zitabaki ngapi? Nne. Utapata biashara nyingi zinaandika kwa kitabu ati nimebaki na nne na nimeuza hii shilingi 30. So badala ya kuandika kwa kitabu, Odoo itakusaidia uweze kuweka rekodi zako zote kwenye system ndio usisahau. So utaweza kuweka na utajua nimebaki na nne, nimetengeneza profit ya pesa hii na nimeuza, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Mi nakuelewa na and I understand you very well. And also in Kenya, I would like to tell some people in one language.
In Swahili or English?
No. In your whatever tribe, even three tribe. Very, very common languages.